Ya Kariakoo wiki hii mambo si shwari ama mambo si mazuri sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wao ambao wamesema wamemaliza ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Young Africans wao wakiwa wanaitazama kwa ukaribu sana dabi ya Kariakoo baada ya kutamatisha mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji, lakini Simba baada ya kutamatisha mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, kituo kinachofuata ni tarehe 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans dhidi ya Simba, mechi ambayo itaamua ni nani bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2024 lakini pia msimu wa 2025. Je, Simba bado amewaeka njia panda mashabiki wao kwamba wanacheza dabi ama wachezi? Nipo na Mikoi Kisugu hapa. Mikoi, upo vizuri?
Namshukuru Mungu niko salama, niko na afya njema kabisa.
Wiki imeanza leo ikiwa ni Jumatatu salama kabisa, tukiwa tunasema ni Blue Monday.
Yes, ni kweli Jumatatu na Jumatatu nzuri, Jumatatu mwanana, nafikiri kijua kinatoka, kibaridi kidogo kinapiga kutokana na hali ya hewa la jinsi ambavyo ilivyo katika jiji la Dar es Salaam. Lakini mimi nafikiri hali ya hewa nzuri, na ndio maana pilika pilika za mtu mweusi zinaendelea, kwa sababu tumeshaagizwa kutokana na Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo alimwambia baba yetu Adam, utakula kwa jasho, kwa maana kwamba tuko katika maeneo ya kujidai, tunapambana jasho litoke ili maisha mengine yaweze kuendelea.
Ili maisha mengine yaweze kuendelea, tunaizungumza michezo. Mikoi Kisugu, umebakia mchezo mmoja wa dabi ya Kariakoo ambao ndio mchezo utaamua ni nani bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nimetazama interview ya Jean Charles Ahoua, yeye kama mchezaji anasema ya kwamba anaisubiria kwa hamu dabi ya Kariakoo ambayo itaamua ubingwa wa Simba Sports. Huyo ni Jean Charles Ahoua, lakini tutakuja kumzungumzia hapa. Lakini ukitazama michezo ukitazama matamko mbalimbali ya Simba ama machapisho mbalimbali ya Simba ni kwamba wao ni kama umeumaliza mwendo ama umeimaliza ligi kuu soka Tanzania bara. Mikoi, machapisho ya Simba umeyatazama, umeyaona, wewe unasemaje kwa machapisho ya Simba? Ni kwamba wameimaliza ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwanza lazima ukubali kwamba Simba ni taasisi. Simba na taratibu wake kwa namna ambavyo ya kuendesha klabu yetu ya Simba. Simba tunaamini weredi kuliko kitu kingine chochote. Lakini mwandishi, nimefurahi umenisaidia kwamba unaona machapisho ya Simba kana kwamba wanasema kwamba wamemaliza mwendo. Mimi naamini kwamba Simba tuna vyombo vyetu ambavyo vinatupa taarifa juu ya hiyo mechi. Ni kweli kwamba ukiangalia kwenye ratiba ya bodi ya ligi inaonekana kwamba kuna mchezo mmoja hujachezwa dhidi yetu na Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa sababu sitomfahamu iliyotokea, Simba tunasubiri mwongozo kama mashabiki kutoka kwa management ya Simba. Msemaji wa Simba yupo, naamini atakuja atazungumza, naamini atakuja atasema, kila mwana Simba atajua. Lakini kimsingi kama ulivyosema, jana tumecheza dhidi ya Kagera Sugar. Mimi naamini kwamba mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa na upinzani mkubwa, lakini baada ya mechi msemaji amesema nini? Alisema msemaji, ulimsikia?
Of course.
Amesemaje
Miongoni mwa kitu ambacho amezungumza Ahmed ni kwamba tutatoa taarifa juu ya dabi ya Kariakoo, lakini pia bado machapisho yao yameendelea kuwa kizungumkuti.
hapo? Na ndio maana nakupenda sana ndugu yangu.
Ndio maana
Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba tunasubiri taarifa. Kwa umakini wako na usikilizaji wako Singano, umesema watatoa taarifa, lakini sisi mashabiki na wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba tunaishi kwa uweredi, maana kusikia taarifa kutoka katika management ya Simba.
juu ya dabi ya Kariakoo.
Kwa hiyo tunasubiri taarifa.
Mikoi, leo ni Jumatatu, imebakia siku moja kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hizi taarifa zinatoka lini Mikoi?
Mimi nafikiri aliyesema ndo ana uwezo mzuri wa kujibu, sio mimi. Yeye aloahidi ndo mnatakiwa kwenda kumuuliza swali lini atatoa hiyo taarifa. Ukiniuliza mimi utakuwa unanionea. Kimsingi mimi ni mshabiki, kimsingi mimi ni mwanachama, nasubiri taarifa juu ambayo klabu yangu imepanga utaratibu wa kuja kutoa hiyo taarifa. Kwa hiyo kikubwa mimi nasubiri taarifa.
Mikoi, huu ni mchezo ambao utaamua taswira ya ubingwa msimu huu. Lakini viongozi mbalimbali wa Simba wao kama jana Murtaza Mangungu amezungumza mengi sana kuelekea kwenye mchezo huo, na akasema kwamba ukiona mshabiki yoyote wa Simba ana wasiwasi, ujue huyo si mshabiki wa Simba. Na akasema kwamba wao kama viongozi maandalizi ya dabi walianza mapema sana. Huyo ni Mangungu.
Mpe hongera sana. Nimekwenda kumzungumzia Murtaza Mangungu na kwenda kumzungumzia mwenyekiti wa klabu ya Simba. Amepewa dhamana kuiongoza Simba. Lakini yote kwa yote, kwa mujibu utaratibu, pia tuna mwenyekiti wa bodi kwamba yeye kazi yake kusimamia bodi pamoja na watu wengine. Kwa hiyo kama mwenyekiti kasema ni sawa. Kwa hiyo wewe mwenyewe umesema, mwenyekiti kasema, msemaji kasema nini?
Watatoa taarifa
Nani unaamini kwamba yuko vizuri, yuko sawa sawa?
wote.
Basi tuendelee kuishi katika hayo maisha.
Mikoi, tuangalie sasa kwa namna ambavyo Simba wanausubiria kwa hamu huo mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini pia tukirejea nyuma Simba ni underdog kwa Young Africans ambapo amepoteza takriban mara tatu mfululizo. Mikoi, huu mchezo wa mwisho unakuwa na pressure kiasi gani nyie kama mashabiki, lakini pia ukiutazama ni mchezo wa mwisho wa kufunga ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwanza siku zote mwanadamu mwenye akili heshimu sana mawazo ya mtu. Umesema Simba ni underdog, sio? Simba ni ngapi kwa ubora kwenye bara la Afrika?
Takwimu zilizotoka siku kadhaa nyuma ni takriban watano,
Dar es Salaam Young Africans,
takriban wa 11.
nani mdogo nani mkubwa?
Watatujibu kwenye
Kabla kutujibu, twende taratibu, step by step. Umezungumza wewe Simba ni underdog. Mimi sitaki kukubishia katika hilo. Lakini nilichokuuliza, Simba ni ngapi kwa ubora katika bara la Afrika? Ukawathibitishia watazamaji wako kwamba Simba ni ya 4 kwa ubora ya 5 katika bara la Afrika. Nikakuuliza Dar es Salaam Young Africa ya ngapi? Ukajibu ulichojibu. Swali nikakuuliza kwa takwimu hizo nani mkubwa nani mdogo?
Kimataifa ni Simba ni mkubwa. Lakini tunarudi
Kwa hiyo twende taratibu. Matokeo ya mechi hayawezi kwenda kupelekea underdog kwenye timu. Leo umezungumza kwa sababu Simba kafungwa.
mara tatu mfululizo.
Sawa? Hakuna timu iliyomfunga Dar es Salaam Young Africans mwaka huu.
Ipo.
Kwa hiyo Yanga inakuwa underdog.
Ukubwa wa Young Africans
Nimesema hivi, anakuwa underdog.
ukubwa wa Young Africans haumtoi kwenye underdog.
Kwa hiyo kwa maana ulipata wapi kauli ya kusema Simba underdog aliyakuwa unajua ukubwa wa Simba hawezi kumtoa kwenye underdog?
Kafungwa mara tatu.
Waandishi msitumike vibaya. Waandishi usaidieni mpira. Waandishi kuweni wa kweli, iwe mwe huru. Leo hii waandishi mnakuwa hamko huru kwa sababu kuna muda mwingine baadhi yenu fadhila zinawanunua. Kwa hiyo fadhila zikishawanunua, mwisho wa siku mnaendelea kuwa nini? Kuwa watumwa. Nendeni mkazungumze ukweli. Mwenye haki, mwenye sifa ya kusifia msifieni. Kuna Tanzania na kuna Afrika. Tanzania ina mikoa 24 au 30. Afrika na nchi 54. Leo haiwezekani ukubwa mtu aliyopata ndani ya nchi uende ukaubebe udogo na ukubwa katika mtu ambaye alikubeba ukubwa katika bara la Afrika.
Mikoi, watu wanaizungumzia Simba kama underdog ni kwa namna kikosi chao,
Sio watu, sio watu. Sema wewe. Mtu gani anayezungumza zaidi yako? Wewe ndio tumekusikia na watazamaji watakuona, sauti yako wanaisikia. Wewe ndio umethibitisha kwamba Simba ni nini? Ni under. Wewe unapomsingizia mtu maana yake mimi nimo.
kwa namna ambavyo kikosi
Nasema unaposema watu mimi nimo.
comment mbalimbali Mikoi Kisugu
Msiwasemee. Kimsingi lazima tuseme. Kimsingi lazima Simba tutembee kifua mbele. Jana kwa mujibu wa taratibu inaonekana kwamba ligi imekwenda kufanyaje? Imekwenda kuisha.
Kwa mujibu
Wa ligi jana inaonekana kwa ratiba kwamba mechi zimekwenda kuisha.
kutamatika
Na ndio maana unapokwenda kutamatisha lazima unarudi kufanya tathmini timu yako ndani ya mwaka mzima nini imefanya. Sisi tunaamini kwamba Simba mwaka huu tulikuwa na msimu bora sana. Hivi nazungumza nanyi waandishi wa habari. Miaka mitatu iliyopita bingwa wa ligi NBC sasa hivi kipindi kama hiki alikuwa ameshafanyaje? Ameshajulikana. Lakini muda huu mimi nanyi tunaongea mpaka sasa hivi, wewe mwenyewe umethibitisha bingwa bado hajafanyaje? Hajajulikana. Hii inaonekana kwamba kuna ubora wa Simba aliozidisha. Mashindano, mapambano yalikuwa makubwa kiasi kwamba tumepambana kwenye ligi ya NBC na ndio mpaka hivi sasa tunakwenda kwenye mechi moja iliyobaki. Bingwa bado hajafanyaje? Hajajulikana. Ubora wa Simba umepelekea mwaka huu kuleta shida kwenye ligi ya NBC.
ubora wa Simba Mikoi.
Umepelekea kuleta shida kwenye ligi ya NBC. Nendeni mkaseme. Mimi naamini laiti kama ingekuwa Simba ana pointi chache sana, Yanga ana pointi zaidi ya 10 amempita Simba Sports, hizi sitofahamu zisingekuwepo.
Mikoi, watu wanazungumzia kuelekea kwenye hii dabi ya Kariakoo, ni kama Simba wanatumia mind game kuelekea mchezo wa Jumatano. Ni kweli Simba kama wanatumia mind game kuelekea mchezo wa Jumatano, na hii mind game unaiona hiki imesaidia kwamba kweli wanamsoma mpinzani wao Young Africans.
Asiamini katika hilo.
Uamini kwamba Simba wanacheza mind game?
Mimi naamini Simba kwenye uweredi. Alafu ukisema Simba wanacheza mind game unamaanisha nini? Sisi kufungwa na Dar es Salaam Young Africans tushafungwa mpaka goli 5.
Nyie kufungwa na Young Africans.
Isipokuwa kwa sababu mpira unabakwa, waandishi hamtaki kusema.
Na baadhi yenu mna maslahi mnapata, na ndio maana mko kimya. Leo hii kuna watu wanapambana kutaka kuhozi football ya Tanzania. Dar es Salaam Young Africans wameonyesha dhahiri shairi, wametoka hadharani kwamba wao wanajiona kwamba wana haki ya kumiliki kila eneo kwenye football ya nchi hii. Waandishi semeni. Leo hii Rais wa TFF Wallace Karia, waliochukua fomu kumpinga wote wanatoka kwenye klabu gani?
Walikuwa
Waliochukua fomu
takriban wengi ni kutokea Young Africans.
sema wote, unasema wengi maana yake nini?
Hiyo wote
Maana yake ukisema kwamba baadhi yao wengi, maana yake